Ambiwa mwenye zamu ya kununua umeme mchana kasepa, jioni karudi na mshumaa. Hii tafsiri yake ni nini? Aliyesajili wachezaji ni Mo Dewji. Baada ya kuona usajili aliofanya ueleweki, kaona msimu ujao nitakoga matusi, nitakoga matusi, kaona si shida, shwa kasepa. Sasa aliyesajili wachezaji kakimbia, kabaki Fadlu. Fadlu muda sio mrefu na yeye shwa. Mimi kitu ambacho najiuliza, kwa nini Mo kama alikuwa anajiengua asingempa Mangungu uongozi? Murtaza Mangungu akawa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Nyie hamuoni kama angefikisha Simba mbali? Murtaza Mangungu huyu angekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Hebu vuta picha, Mangungu yuko pale kama mwenye maamuzi ya mwisho. Simba ingefika mbali, lakini sasa vyeo wamekuwa wanapeana. Yaani Mo si ile katiba kaitunga nani wanangu? Ile katiba ya Simba si kaitunga nani? Yaani akijisikia kumweka huyu anamweka, akijisikia kumtoa anamtoa, akijisikia kuingia anaingia, akijisikia kutoka anatoka. Si hivi kamweka Magoli. Simba ikifanya vibaya, wana Simba tukilalamika, msimu ujao anarudi tena yeye. Hachi. Yaani pale kikatiba Magoli amekaimu nafasi ya Mo, lakini mwenyekiti wa Simba ni Mo yule yule. Clatous Magoli amekaimu kwa mujibu wa katiba. Yaani Simba haijawahi kuwa na wenyekiti wawili. Mo kampa kijiti kama alivyompa kijiti mara ya kwanza Try Again alivyofanya. Alimpa kijiti Try Again akakaimu nafasi yake, kampa tena kijiti Magoli akaimu nafasi yake. Lakini mwenyekiti wa Simba ni yeye mwenyewe. Kasajili vibaya. Kaona si shida. Ya nini mie kala kona. Na nachoambia msimu ujao tutajuta. Mimi kitu najiuliza kwamba uobize Mo ameuanza msimu huu baada ya kusajili vibaya. Jamani, usajili aliofanya Mo msimu huu ni wadanganya toto. Mimi nawaambia hii Simba msimu ujao isiposhika nafasi ya 5, mje mnisute hapa. Nafasi ya 5 ya 6. Mimi nawaambia kwa sababu gani? Mungu nisaidie. Usajili uliofanyika ni mbovu na ndio maana Mo kasepa, Mo kakimbia aibu. We yale magoli anaopiga Ekua timu ya taifa Famasi yala nini? Sasa yale magoli akija akipiga siku ya dabi lawama sinaenda kwa Mo aliosajili. Kwa Mo kupunguza midomo asisemwe semwe sana, kamwachia kijiti Magoli. Ili Simba ikifungwa lawama ziende kwa watu wengine. Yeye akirudi awe aendelee kuwa safe. Akili mtu wangu.